Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, leo nimekuletea ni somo zuri sana, somo ambalo muda mrefu sana nilikuwa najifikiria sana kuitoa ile somo, lakini nilikuwa na haya kuwafundisha ile jambo, lakini kwa sababu kuna watu wengi wanifuata mtandaoni, hasa katika WhatsApp na kuniomba dawa nyingi sana za mvuto, wanataka wachumba, wanataka kuolewa au kuoa, lakini wanakosa mchumba wa kumuoa au kuolewa. Sasa hii ni dawa ya mvuto ya kupata yule ambaye akupende, au dawa nzuri sana ya kufanya watu wapate kukutongoza, na insha Allah kwa ajili ya ndoa tu. Lakini zingatia ninachokwambia, tumia dawa hii kwa ajili ya ndoa na wala sio kwa ajili ya vitu vingine, kwa ajili ya ndoa na wala sio kwa ajili ya vitu vingine. Kwa maana kama dada yangu wewe unataka ndoa, una mtu unatamani sana kuoe, jambo la kwanza uwe na nia hasa ya ndoa. Kama atafanya tofauti na kutia nia ya ndoa, basi huenda isikusaidie. Insha Allah, nimetia nia hii, huenda isikusaidie. Kama unataka mwili wako uwe na mvuto sana, upendwe na watu, sawa eh? Upendwe na watu, watu wakupende, wakuheshimu, wakuthamini, watu wakikuona wajisikie raha, wajisikie amani. Kuna watu ambao ukipita sehemu watu wanakupenda kweli kweli, lakini watu wanashindwa kuambia tu, sawa eh? Sasa nenda tafute dawa hizi, afikisha tumia kama ninavyokuambia. Nadhani wengi wetu tunafahamu maboga eh? Maboga ambayo tunafahamu kama tunachukua chakula maboga. Sasa nenda katika ule mti wa maboga, chukua yale maua ya mti wa mboga, chukua maua tu ya mboga, then baada ya hapo nenda katika ua rose. Ua rose wengi huwa tunafahamu. Sasa chukua yale maua ya ua rose, kisha baada ya hapo chukua kitu kimoja kijulikana kwa jina la Rose of Jericho, sawa eh? Au Rose of Jerusalem, au wengine tunapenda sana kuzoea kuita jina la Mariam Flower, sawa eh? Au ua Mariam au Shajaratul Mariam, kwa maana ni ua moja ambalo linaweza likalipo kavu, lakini ukitia katika maji linakuwa limejifunga hivi, ukitia katika maji huwa lini kujifungua. Wengi sana hutumia sana katika mfumo wa wale ambao muda mwingi umepita sana hawajapata kuzaa, kwa maana kwamba mimba yake ni miezi 9 11, hutumia hiyo kwa ajili ya kujifungua biidhnillahi taala, na huwa inawasaidia biidhnillahi taala. Sasa nenda kachukue huu Rose of Jerusalem au Mariam Flower au Shajaratul Mariam, chukua na hiyo pia. Kisha tafuta kitu kimoja kinaitwa mshona nguo. Mshona nguo ni mti ambao au mmea ambao unaota sana mitaani mwetu. Ukipita utakunda inakunasanasa sana katika mwili wako au katika nguo yako. Chukua zile mbegu za mshona nguo. Nadhani umeelewa vizuri. Baada ya hapo kesho yako kufanyika upate na makusanya. Makusanya ni dawa. Dawa hii wengi katika matabibu wanaifahamu sana. Tafuta na makusanya. Kama makusanya hukuijua, nenda katika duka la dawa za asili, mwambie nipatie makusanya ambayo ilikuwa nzuri zaidi. Atakupatia hayo makusanya. Lakini dawa ya mwisho kabisa akupatie mvuto iliyochanganywa. Sawa, akupatie mvuto iliyochanganywa. Sorry. Baada ya mvuto iliyochanganywa kuna dawa nyingine ya mwisho akupatie ua la mvuti. Mvuti, kuna mvuto afu kuna mvuti. Asa mvuti upate ua lake. Lile ua la mvuti utatumia katika mtindo ambao ni mzuri sana. Upate ua la mvuti. Baada ya kupata dawa zote hizo, jinsi ya kutumia unatumia vipi? Jinsi ya kutumia utatumia katika mtindo wa design hii. Jambo la kwanza utachanganya dawa zote kwa pamoja, ziwe ni dawa ya aina hiyo moja. Kisha baada ya hapo yale maua ambayo uliyopata utakuwa unaponda ponda kiasi ambacho na dawa zote ponde ponde upate unga unga wake. Ule unga unga ndio dawa yetu tunaitaka sisi. Sasa hiyo unga unga au hiyo dawa itapokuwa tayari ishasagika ishakuwa nzuri, tumia katika hali ya aina mbili. Katika hali ya aina mbili, mojawapo utatumia katika mtindo wa kuichoma na kujifusha, lakini nyingine utatumia katika mtindo wa kuogea kila siku. Kwa asubuhi utakuwa unaogea na usiku, mchana utakuwa unaogea, asubuhi na usiku utakuwa unaogea, lakini pia kuchoma utakuwa unachoma asubuhi na usiku. Kwa kila siku utakuwa unatumia kutwa mara mbili. Kwa hiyo ambaye unajihisi upati hivyo vitu fulani kwa ajili ya ndoa, basi tumia hivyo, muombe Mwenyezi Mungu akusaidie. Kuna watu ambao huwa wamefungwa wasipate wachumba, kuna watu wamekuwa wamefungwa wasipate waume wa kuwaoa, kuna watu wanakuwa wamefungwa wasipate wake wa kuwaoa. Sasa tumieni dawa hii, alhamdulillah, tumieni dawa hii iwe ni kama sababu kwa mtu ambaye anajihisi mwili wake hujakaa sawa, na kila anayekutana naye anakutana na misukosuko mingi sana. Tumia hiyo dawa ambayo nilikuelekeza hapo, tafuta hivyo vitu, vitengeneze vizuri kabisa, then baada ya kuzitengeneza hivyo vitu tumia kama vilivyokuelekeza, choma asubuhi, koga asubuhi, afu ndio uchome, au then usiku koga, choma, jinuize, jifushe, na mwisho wa siku nuia, mwombe Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu, na shida kadha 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 kadha, nataka mume mimi, nataka mchumba, ili mradi anioe, mwisho wa siku nisiwe mwenye kuzini. Tumia hii dawa insha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakusaidia. Kumbuka hii dawa usimfanyie mke wa mtu, hii dawa usimnuize mume wa mtu. Tumia kwa mtu ambaye hana mke au hana mume, na kama mtu ambaye yupo tayari kuongeza mke wa pili, basi lillahi alhamdu. Lakini mwisho wa siku ni kwamba tumieni ndugu zangu katika hali ambayo ya kheri na siyo shari. Tumia dawa kuchoma, tumia dawa kuogea, ili insha Allah upate kile ambacho unachostahili, kile ambacho ni kizuri kwako, na insha Allah Mwenyezi Mungu akusaidie. Hii ni dawa ya mtu ambaye mwenye kuhitaji mchumba au mume au mke, basi tumieni hii dawa insha Allah itakuwa ni kusaidia. Nikuombe tu usisahau kusubscribe hapo chini, kisha acha comment yako. Kama unahitaji mawasiliano na mimi, namba ipo chini hapo, wasiliana na mimi hapo chini, insha Allah tutajua nini ambacho kinachoendelea. Tafuteni waume, msitafute wachumba kwa ajili ya zinaa. Tafuteni waume, wanaume wapo wengi sana. Na nyinyi wanaume ambao mtakuwa muoe mwisho wanawake wanne kwa Waislamu, basi waoeni. Sawa, ikitokeza nafasi ya kuoa basi waoeni, msiishie kuwachezea chezea, kwa sababu nao pia wanahitaji stara. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.